Kijani. Switch.
So leo kwenye Cha Kijani kama kawa tunapiga story na aliyewahi kuwa girlfriend wa Young Killer Msodoki kutoka Rock City, au sio?
Oh yeah.
Tunapiga story leo na Miss Hip Hop, inabidi arujane mastori kadhaa ambayo hatujawahi kuyajua before kuhusiana na yeye pamoja na Young Killer. So first of all tulikuwa tunataka kujua mlijuana vipi na Young Killer, na mara ya kwanza unakumbuka ni wapi mlikutana na kitu gani pia unakikumbuka alikuchana Young Killer mpaka mkaanzisha mahusiano?
Hata sisi tulikuwa ndani, yani nyumbani kwetu inayofuata nyumbani kwao, yani kwani tulikuwa tumekulia sehemu moja. Yani sasa ilikuwaje? Sasa tulikuwa hata hivyo tulikuwa wadogo wadogo, ile tunaenda shule ananipitia, tukirudi ananisindikiza, hivyo tu ikaanza tu wadogo wadogo, tumekuwa basi tukawa tu wapenzi.
Walianziaga shule, walikuwa majirani kwanza, walikuwa wanakaa karibu.
Mm.
So ile twende shule, akirudi anamsindikiza nyumbani. Ah, mimi mpenzi wangu wa shule sijui hata yuko wapi jamani. Tofauti na wengi wanavyomuona kwenye mahusiano ya Young Killer ni mtu wa aina gani?
Ni mpole, ni mstaarabu, ni mkorofi muda mwingine, lakini alafu ana wivu.
Ah, mpole, mkarimu lakini ana wivu. Of course kwenye mahusiano yote lazima mwanaume awe na wivu. Ana wivu basi akupende.
Unasema sio mwanaume hata mwanamke.
Hata mwanamke, sawa, wewe wivu wangu mimi sio wa nchi.
Wivu sunna.
Kwenye mahusiano yenu ni issue gani ilikuwa inasababisha sana ugomvi?
Simu mademu. Na mimi napekenywaga sana simu. Sasa ni kama nipekenywa ni ugomvi lazima utokee.
Simu. Simu ndio ilikuwa sababu kubwa. Ilishawahi kutokea ukamfumania Young Killer akiwasiliana kimapenzi na msanii mwenzie na akakuongopea ni issue za kazi na ukajua kabisa alikuwa anakuongopea, na sofa ilikuwaje?
Zamani lakini hata kusema alisema tu mshikaji tu, sema alikuwa anapiga sana simu usiku. Sema sasa akipiga akipokea utasikia yeye nani mshikaji wangu hivyo. Lakini mwisho wa siku je, sikia tu kufuatiliaga sana. Dada tu hivi, dada mkubwa, yani kwangu mimi mkubwa, mdada tu hivi.
Dada mkubwa hajataka kumtaja jina. So alikuwa anaambia hata akipokea tena, ameniambia mshikaji wangu. Niambia mshikaji wangu wapi?
Mm. Mm.
Mambo ya mahusiano bwana, mimi nishaikuwaga na mtu nilikuwa namuita bro. Niambie bro. Uko poa bro?
Wacha bwana.
Ah, utaelewa. Utajua hujui. Ni kitu gani Young Killer alishawahi kukifanya kwako na hujakisahau mpaka leo?
Wewe endelea kuchora tattoo.
Kwa kweli sijui, sikumbuki, ni vingi sikumbuki. Kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake, lakini sitaki kukumbuka mabaya au mazuri yake. Ni mtoto ni mtu poa tu.
Tabia gani ya Young Killer ilikuwa inakukera sana?
Kunibadilisha badilishia laini kila baada ya wiki mbili kunibadilishia laini. Ananibadilishia.
Wakati Airtel imekwambia sasa hivi nenda kasajili line yako, hata kama unazo zingine zithibitishe, zijulikane.
Tolea maelezo.
Wewe kila saa unabadili line.
Sasa kila baada ya wiki mbili unambadilishia. Kwamba hiyo ndio unafanya asiwe na watu wengine pembeni au ni vipi? Eti baada ya wiki mbili unabadilisha namba. Jamani. Ni tukio gani lilishawahi kutokea kwenye harakati zake za muziki mkiwa pamoja na hutoka kulisahau?
Kuna siku alishindaga mashindano fulani hivi, alikuwa akikaa siku anamwambia nenda tu, zamani sisi kwa wadogo wadogo. Kwa hiyo mashindano alikuwaga Mwanza, alivyotokea mashindano akaenda kweli akaperform ndio, basi akashindaga hayo mashindano, ndio hivyo sasa, ndio safari yake ikaendelea ikaendelea mpaka sasa hivi.
Ni kitu gani kilishawahi kumpa stress sana Young Killer kwenye maisha yake?
Anakuwaga na stress tu labda za kazi, kama ile anawaza ni ngoma gani nitoe, hivyo ndio nikutana namuona anapata stress kufikiria ni muziki gani atoe. Unakuta ana nyimbo nyingi, sasa anachagua moja. Kwa hiyo hizo kipindi kinampaga stress, anakuwa anawaza sana.
Okay. Na sifa kubwa ya Young Killer ni ipi?
Ana roho nzuri, karimu, hajisikii, ana huruma, yeah.
Ana roho nzuri, mkarimu, hajisikii, ana huruma. Okay. Na baada ya kuachana na Young Killer, ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana sana kutoka kwake?
Labda alikuwa ananiimbia. Nakumbuka vitu vingi tu. Si mtu tuliishi vizuri, tumeishi muda mrefu.
Ila la kumuimbia ndo kubwa nalikumbuka. Ndo raha pekee ya kudate na wasanii eti hawana kuimbia. Kuniimbia kunanipa hela. Anyway, that's it kwenye Cha Kijani leo.
Bro alikuwa anakupa hela.
Tumepiga hizo.
Kijani. Switch.